Imekuwa very hard for you labda kuoa mapema tofauti labda na kina Kibabage kina nani.
Hapana, kila kitu kinahitaji muda. Unajua kuna vitu vya kuweza tuseme kukosea katika vitu vyote, lakini sio mke au mume.
Mm.
Vingine hata nyumba unaweza ukaibomoa kama una hela na ukaijenga tena vizuri tu ukairudisha. Sasa kama ndoa zetu sisi wa Kristo tulivyo. Maana yake nikishaamua kuoa sasa hivi ujue ndio nachana mambo yote. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi eti nitafute mwanamke nioe afu nije nimpe shida.
Mm.
Haina maana hiyo.
Kweli.
Kwa mimi kikubwa kwamba mimi mwanamke nitakayeamua kuja kumuoa naona kabisa hapa inatosha, sasa ngoja nikae na mwanamke wangu. Nisitaki kwamba niwe mwanamke alafu baadaye nampa shida. Kwa nini? Kwa sababu unajua ndoa ni limit, nadhani unafahamu hicho kitu.
Mm. I understand. Mi pia ni Mkristo.
Kwa sababu wanasema wenyewe unakuwa mwili mmoja.
Mm.
Kwa maana yake kuna vitu ambavyo lazima uachane navyo kabisa.
Mm.
Ndivyo hivyo maisha yalivyo.
Ambavyo wewe bado hujaachana navyo.
Sijasema sijaachana navyo, ndio maana nasema hivi kuna vitu vya kuangalia.
Mm.
Kosea kila kitu lakini sio kuoa au kuolewa.
Kuoa. Kwa huyo uliomuona uliokuwa naye una
Nitapata tu wa kumuoa, nitapata, siwezi
asa wewe una mahusiano, kwa nini usema utapata wa kumuoa? Na maana uliokuwa naye unamchezea.
yaani mwisho wa siku huwezi kujua nini ambacho Mwenyezi Mungu apanga, kwa sababu si Mungu ndo anajua kila kitu inakuja mbele yangu. Yeye ndio ana kitabu cha maisha yangu.
Mm.
Kwa maana yake mimi hapa nilipo naweza nikaamua, naweza kusema Mungu, lakini pia na mimi niwe na maamuzi ya kuamua kwamba huyu anatakiwa nimuoe sasa hivi.
Uwe na utayari.
Kwa hiyo Mungu anatakuja yeye, Mungu ataleta baraka zake, mambo yataenda poa.
Mi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate bonge la demu, upate mwanamke ambaye atakupenda we kama wewe na sio umaarufu wako.
Nitamshukuru Mungu pia, asante sana. Ndio hicho hicho ambacho nachokisemea. Nani utajua anakupenda sasa hivi? Kwa sababu unajulikana.
Ni ngumu sana. Ukiwa maarufu ni ngumu,
Ukishatoka tayari kwenye eneo hizi, ndo hapo utakuja kujua nani mwenye mapenzi ya dhati na wewe.
lakini una mtoto.
Nakosaje nani diva?
Nakumbuka kuna uliniambia una mtoto mmoja wawili.
Wawili.
Sasa huwa tunachati, tulikuwa tunachati siku hizi, kwa nini uchati na mimi?
Sio wawili tena watatu. Da. Uchati sijanitumia message, ungenitumia message ningeona tungechati.
Mimi na wewe tulikuwa tunachati sana. Unajua mimi shabiki yako
Nashukuru sana.
toka uko kule Simba hapo kuja kwenye timu yetu ya Dying Africans. Yeah.
Nashukuru.
Kwenye DM yako kwa siku unapokea DM ngapi za wanawake?
Hapana.
So most of these ladies from Tanzania, they really love someone who is like, a football player. Nafikiri ndo mnaongoza ile kuandikiwa DM
Mimi sio mtu sana na nilio.
wa wanawake au DM.
Mitandao sio dili sana kwangu. Wewe angalia hata mwisho kuposti lini.
Lavidavi.